Kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unaotarajiwa kufanyika Jumatano ya tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, hapo kesho tarehe 20 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2024, uzinduzi wa kampeni unatarajiwa kufanyika. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi CCM kimewatawanya makada wake vigogo nchi nzima kufanya uzinduzi wa kitaifa wa kampeni za chama hicho katika uchaguzi huo. Katika listi ya viongozi makada na vigogo ambao wametawanywa, wapo wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa NEC na viongozi wa kitaifa. Na hapa ni kufahamishe kuhusiana na viongozi mbalimbali kutoka ndani ya chama hicho ambao wametawanywa sehemu mbalimbali nchi nzima kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni hizo. Naibu Katibu Mkuu wa CCM Bara ndugu John Mongella anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa mkoa wa Mbeya tarehe 20 mwezi Novemba, uzinduzi ambao utakaofanyika kwenye uwanja wa Kabwe. Katika mkoa wa Mwanza kwenye ufunguzi wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Dr. Emmanuel John Nchimbi, Katibu Mkuu wa CCM Taifa. Mkoa wa Dar es Salaam, ufunguzi wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika Temeke na mgeni rasmi ni ndugu Amos Gabriel Makalla, katibu wa siasa, itikadi na uenezi CCM Taifa. Mkoa wa Dodoma, ufunguzi wa kampeni za serikali za mitaa, mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Dr. Philip Isdori Mpango, mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ufunguzi wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa mkoa wa Kigoma, mgeni rasmi anatarajiwa kuwa ndugu Kassim Majaliwa, mjumbe wa kamati kuu CCM Taifa. Ufunguzi wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa mkoa wa Mara, mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Dr. Doto Biteko, mjumbe wa kamati kuu CCM Taifa na naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waziri wa nishati. Ufunguzi wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa mkoa wa Katavi, mgeni rasmi ni Mohamed Saidi Mohamed Dimwa, naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar. Ufunguzi wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa mkoa wa Kilimanjaro, mgeni rasmi anatarajiwa kuwa ndugu Rabia Abdalla Hamidi, katibu wa NEC siasa na uhusiano wa kimataifa SUKI. Ufunguzi wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa mkoa wa Lindi, mgeni rasmi anatarajiwa kuwa ndugu Zainab Shomar, makamu mwenyekiti wa UWT. Ufunguzi huu utafanyika kwenye wilaya ya Kilwa, uwanja wa Kivinje. Ufunguzi wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa mkoa wa Geita, mgeni rasmi anatarajiwa kuwa ndugu Isa Haji Usigavu, katibu wa NEC idara ya organization. Ufunguzi wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa mkoa wa Arusha, mgeni rasmi anatarajiwa kuwa ndugu Mary Pius Chatanda, mwenyekiti wa UWT Taifa. Ufunguzi huu utafanyika Karatu, uwanja wa Mazingira Bora. Ufunguzi wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa mkoa wa Simiyu, mgeni rasmi anatarajiwa kuwa ndugu Fadhili Maganya, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa. Ufunguzi huu utafanyika kwenye uwanja wa Dutwa, wilaya ya Bariadi. Ufunguzi wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa mkoa wa Kagera, mgeni rasmi ni ndugu Alhapi Mneki, katibu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa. Ufunguzi huu utafanyika kwenye uwanja wa shule ya msingi Kashai, Bukoba mjini. Ufunguzi wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa mkoa wa Morogoro, mgeni rasmi anatarajiwa kuwa ndugu Muhammad Ali Muhammad, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana. Ufunguzi huu utafanyika wilaya ya Morogoro mjini. Ufunguzi wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa mkoa wa Pwani, mgeni rasmi anatarajiwa kuwa ndugu Jokate Mwegelo, katibu mkuu wa Umoja wa Vijana. Uzinduzi huu utafanyika kwenye uwanja wa Bungu Center. Na hao ni baadhi ya viongozi wa kiserikali wa kitaifa, makada wa CCM, vigogo kutoka ndani ya chama hicho watakaokuwepo katika maeneo mbalimbali kwenye uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM. Na uzinduzi huo wa kampeni wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unatarajiwa kufanyika kesho tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2024.